Kwa hiyo katika mchezo wa ngumi au katika mchezo wowote ambao umetolewa hapa duniani hakuna idea ya mtu au labda chombo chote cha TV kuonesha hakina limit kwamba hivi kuna limit ambayo vitu ambavyo sio sahihi na vitu ambavyo sahihi. Kwa hiyo kusema mtu labda ana idea yake kapeleka alafu ikaja tena watu wakaiba idea yake. Kwa sababu ukiangalia mtu asema ana idea yake, hata akitaka kupost kitu lazima ajiombe simu kwangu log out apate kupost, hata simu yenyewe ana TV hana. Kwa hiyo tunachoomba tu kwamba waziri wa michezo na serikali yetu kwa ujumla, tunaomba sisi mabondia tunategemea ngumi na ndio kazi yetu. Wengine zamani tulikuwa tunapiga, wengine walikuwa wanapiga debe kwenye madambo huko, tuliamua kuachana nazo hizo kazi, tukaachia vijana wenzetu wengine ambao hawana uwezo wa kupigana. Sisi tukaamua kusonga mbele katika mchezo wa ngumi. Na ukitaka kuangalia nyuma tulikotoka, mchezo wa ngumi ulikuwa hujulikani, ilikuwa ni padi ndala, clip, nani glove, nani clip bandage. Kwa hiyo tunachoomba sisi kwamba tunaomba serikali yetu itusaidie mchezo wa ngumi urudi kupitia Azam, na Azam imetutoa mbali na mpaka tumefika sasa hivi na mpaka leo tunaona kama tunataka kurudi huko tulikotoka mwanzo. Kwa hiyo tunachoomba serikali yetu itusaidie hilo, wamalizane swala hili na Azam, waongee na Azam, Azam warudi katika kuonyesha mchezo wa ngumi. Mchezo wa ngumi ni jasho ambalo tunapigana sisi wenyewe vijana ambao tumejitolea, hatuna kazi nyingine za kufanya, tumeamua kucheza ngumi. Na kuna wengine walikuwa wakabaji, waliamua kuachana na wakabaji, wakaingia katika mchezo wa nini? Mchezo wa boxing. Kwa hiyo leo hii tena mtu unakumkatisha tena malengo yake. Kwa hiyo na kwa mtu unamrudisha mbali sana. Na tukisema bila Azam mchezo wa ngumi hatutofika popote, tutakuwa ndio ushapotea. Kwa sababu watu wengi Ulaya, watu wengi sana Tanzania nzima ngumi zikichezwa kila sehemu, hata mikoani wanapata kuangalia. Sio mpaka kama zamani mtu atoke mkoani Iringa, atoke Mbapi, Tanga, Mbeya aje kuangalia ngumi Dar es Salaam, hapana. Ilikuwa tu ni kiganjani, mtu anaangalia, wanalipia kingamuzi cha Azam TV wanaangalia. Kwa hiyo leo msomo wakatisha hao, tutapoteza udhamini wa watu wote ambao wanadhamini katika upande wa ngumi, na vile pia tutapoteza future za watu, kwa sababu sisi tunapigana ngumi tupate katika maisha yetu, tujikimu katika maisha yetu, na vile pia tuitangaze nchi yetu kupitia ngumi. Na mpaka sasa hivi Azam imetutangaza sana, tumeutangaza sana mchezo wa ngumi duniani kote, unajulikana. Na mpaka sasa hivi ukiangalia Afrika nzima, yani Tanzania ndio iko namba 1 sasa kwa kuandaa mapambano ya ngumi ambayo ya international. Tulikuwa tunakaribia kufika, lakini ikifika miaka mitatu minne mitano mbele huko, tulikuwa tuna hata wa Marekani wa Ulaya wenzetu ilikuwa tushapita. Kwa sababu ukiangalia kipindi cha nyuma kwamba kuna mabondia wanatoka Marekani wanakuja kucheza Tanzania hapa. Yote ni nani? Yote ni Azam, kwa sababu wanatoa usimamizi mzuri na support, kutusupport mabondia. Na ndio watu tunafanya mazoezi sana, tunaamua kuacha kazi zote tufanye kazi. Tunaamua kufanya kazi, tunaamua kuacha kazi zote tufanye kazi ambayo kabisa tunajua kabisa inatupata kipato chetu. Tunaomba Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tunaomba serikali yetu jumla kwa nzima kwa ujumla, tunaomba mtusaidie ili sisi mabondia, sisi vijana tunataka bado tuendelee kuipeperusha Tanzania yetu, bendera ya Tanzania, Tanzania iweze kujulikana kimataifa zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Tunaomba sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan tusaidie kwa hilo, na akiwepo na waziri wa michezo, tunaomba ili swala bana mlimalize, turudi kwenye mchezo wetu. Sasa tunafanya mazoezi, hatujui tutacheza mechi lini. Isiwe kama zamani tunategemea kwenda kucheza mechi Ulaya tu, Ulaya tu, tena Ulaya mechi nyingi za kwa sababu kupigwa, sio kwenda kushinda. Kwa hiyo tunaomba tu mchezo wetu wa ngumi uendelee. Azam TV muongee nao, serikali yetu muongee na Azam TV warudishe mchezo wa ngumi, au wengine ambao wameingia ingia tu from nowhere hawajulikani walikotokea, ngumi zimeshawashinda ila wanataka kutuharibia wote. Na vile vile pia commission ya ngumi tunaomba kitu kimoja ambacho mapromota ambao wanajiita mapromota ambao wanaingia ingia katika michezo ambao kutoka kutuharibia mchezo wa ngumi, tunaomba afutwe, kwa sababu hamna mtu kujiandika kujiita yeye promoter afu hajawahi kuandaa hata ngumi hata moja afu ajiite promoter. Na vile vile sheria ya promoter inabidi ukalipie kule kwa msajili kule BMT, ulipie kila mwaka, ulipie kibali chako kwamba ni promoter ijulikane. Lakini sio unajiita promoter hata hujui hata kodi ya serikali inalipiwa vipi, inafanywa vipi, afu unajiita promoter. Sisi hatutaki mambo hayo, hatutaki mtu haribie mchezo wetu. Tunaomba mchezo wetu usonge mbele. Azam TV tunaomba radhi sana kwa watu ambao wametuingilia katika mchezo huu. Bakhresa tusamee sisi. Pia tunaomba tu serikali yetu ikae yamalize haya, turudi kwenye mchezo. Asanteni sana Watanzania na serikali yangu nzima kwa ujumla. Asanteni sana.
Afrika. Kwanza nawashukuru waandishi wa habari kwa kuitikia wito wetu, kwa sababu tuna kilio kikubwa sana ndani ya boxing. Nilisikia kilio, aidha nilisikia malalamiko kiasi kwamba lituchosha sana, kwa sababu nilisikia Azam wanajiuzulu, hawataki tena kuonesha ngumi. Kwa kweli tulisikitika sana, kwa sababu wengine tunaendesha ngumi kupitia, tunaendesha familia kupitia ngumi. Kwa sababu wengine tuna watoto, Tuna wake zetu, unajua tena katika mazingira ya utafutaji kila mtu anaangalia wapi anaangukia. Sasa nashangaa kuna baadhi ya watu aidha wenye tamaa wanaleta matatizo katika mchezo wa boxing. Kwa hiyo wanataka kuturudisha tena katika mazingira ya utwana ya zamani, kwa sababu boxing naamini kabisa zamani boxing ilikuwepo wanacheza wauni, lakini sasa hivi boxing una uwezo kwenda na bibi yako bi kizee akaangalia ngumi na akatulia na ulinzi ukawa uko vizuri. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuongea sana, kwa sababu tunapotangaza taifa ina maana ni serikali inafahamu. Kwa hiyo kikubwa, ombi langu mimi kubwa sana kwa serikali yangu ya Muungano wa Tanzania, nilikuwa namuomba sana Mama Samia pamoja na waziri wa michezo watupiganie kifua sisi ili Azam warudi tena kwenye boxing. Maana bila Azam hatuwezi kuangalia ngumi. Maana mara nyingi watu walikuwa wanaangalia ngumi na walikuwa wanashindwa kwenda kuangalia ngumi kwa sababu ya hofu ya watu, lakini leo hii mchezo wa boxing ni mchezo ambao mpaka watoto wadogo wanatujua. Leo hii anasema bwana Fadhili Majiha ndo yule, Kiepenyani ndo yule. Lakini leo hii inafikia Azam tena wanajiuzulu katika boxing kwa sababu ya watu wachache tu, wawili watatu, kwa sababu wanataka kuzorofisha huu mchezo kwa tamaa zao. Kwa hiyo tuko naomba sana Azamu ituangalie sisi, kwa sababu wao wakijitoa tena ngumi Tanzania hakuna. Leo hii mtu anakaa Uingereza, anakaa Marekani, anaangalia Azam TV na kupitia boxing hiyo ambao wanacheza Tanzania. Na Watanzania hao hao ndio wanatengeneza taifa, na hao Watanzania hao hao leo hii ndio wanatangaza taifa. Kama mimi ni bingwa WBC Pan Africa, sawa bwana, leo hii natangaza Afrika, naitangaza Tanzania yangu mimi. Naposhinda mimi natangaza taifa langu, na watu wanajua kweli Tanzania kuna mabondia wengi tu kama kina IBRAHIM CLASSIC, Mfaume na wengineo wengi tu. Sasa inapofikia kipindi kusema da ngumi tena basi, Azamu amejitoa, haoneshi tena ngumi, kwa kweli tutapata tabu sana, kwa sababu ngumi za kwenda kuangalia Manyara, sijui Tandale wapi, mambo hayo yalishapitwa na wakati. Huko watu wanatengeneza vipaji, zeni baadaye Azamu akiwaona wanawaonesha. Na kikubwa mimi nilikuwa napenda sana ni kulia au kulia au yani kilio changu naamini kabisa Azam TV wataona na nini tunachokizungumza. Nilikuwa napenda kabisa kama Azam Mwenyezi Mungu atawajalia wakarudi tena kutupa nguvu na kurudi tena kuonesha boxing. Nilikuwa napenda Azam mwenyewe ndo wasimame kama mapromota, kwa sababu hata mapromota sasa hivi wengi ni wababaifu, na ndio maana haya unaona hizi kasumba nyingi haziishi. Leo hii tunapata umaarufu kupitia Azam. Leo hii mimi niko Tanzania lakini napigwa simu na mtu yuko Uingereza, anambia bwana hongera sana, umefanya kitu kikubwa sana, ongeza juhudi. Haya leo Azam wanajitoa, hizi juhudi zote tutazipeleka wapi? Ina maana future yangu itakuwa imeishia hapa, haiwezi tena kusogea hapa kufika pale. Wenda mimi ningetoboa au ningesogea mbele ningewainua watu wengine. Sasa leo mchezo wa ngumi unaenda wapi? Kwa watu wachache tu ambao wanaleta mambo ya kipuuzi, na tunawajua na tunawafahamu, ila hatutaki kuwataja majina. Yaani hao mwisho wa siku kama Azam watashindwa kuingia kwenye ngumi, nao watakuwa wanted vile vile, sehemu wote tutapokutana nao tutaruka nao. Lakini hatujataka sisi ifikie huko, kwa sababu tunajua kuna watu wengine walikuwa watwana, wengine sio watwana. Ustaarabu ni kitu cha bure sana. Kama leo hii mama yako anakufundisha heshima, kwa nini na wewe usionyeshe heshima kwa watu wengine? Wanakosea sana. Kwa hiyo tunaomba radhi Azam TV, tunawaombeni sana, tunahitaji sana muweze kutusaidia na mrudi tena kwenye boxing, kwa sababu tuna malengo yetu, tunataka tufike mbali. Yale unaona kina Mayweather, sijui Fred nani, sijui Manny Pacquiao, sijui nani, walitokea huku huku Uswahilini, mwisho wa siku leo wanaajiri watu, na sisi tunataka tufike huko tuweze kuajiri watu wengine. Kwa hiyo kilio changu kwa serikali, waziri wa michezo wanaona, BMT na watu wengineo wote, Mama Samia, kilio changu kikubwa ni hicho, mimi mwanao. Bila mama hakuna kitu, mama ndo analea watoto. Tunakuomba mama utusaidie kwa hili. Ni hayo tu.